Mungu ni mwema.
Ni mwema. Hakika.
Mungu ni mwema sana. Mapito yalikuwa ni magumu sana.
Hakika. Mm.
Kwa ambao wananifahamu akina Mwalimu John Bosco, akina nani, wengi tu wananifahamu.
Mm. Mm.
Tumekutana hivi karibuni. Bosco alifanikiwa kuja kunitazama wakati huo, Mwalimu Bosco John Simfukwe.
Mm. Yes, mfuko.
Alifanikiwa kuja kunitazama. Kwa hiyo wengi wanafahamu, wengi wanafahamu na wanashukuru pia kuwepo mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe nasema kumbe
Ni kama nao kuna namna alikuwa amekata tamaa hivi kwamba mwenetu atatoboa kweli.
ni kweli. Ehe.
Lakini Mungu ni mwema mpaka leo.
Sana. Aliniaminisha kwamba bado nakuweka uendelee kuona makuu yangu kupitia kipaji chako ambacho mimi nimekutunuku katika yale mapaji ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametujalia, basi ameniacha ili endelee kuona na kuendelea kusahisha makosa yangu.
Mm. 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 Umeona kwa namna ya pekee kwamba pengine ule utunzi wa huo wimbo baada ya kumwekea nadhiri Mungu kwamba angalau Mungu kabla hujanichukua nifanye kitu fulani, lakini hajakuchukua kweli, maanake amekupa nafasi ya kuendelea kufanya zaidi, kwamba endelea kufanya.
Ni kweli kabisa.
Inaonekana yale mapaji ambayo nimekujalia au zile talanta ambazo nimekupa, wewe sio miongoni mwa wale watu ambao wanazifukia kwamba bwana wewe unavuna usipopanda sijui nini na nini na nini, ukaona wewe utumie talanta hiyo kwa ajili ya kufanya uinjilishaji.
Sasa kuna namna ile wanasema ponda mali kufa kwaje afu haufi baada ya mali kuisha.
Mm. Wanasema pote wali kufa kwaje.
Alafu unajikuta haufi bado unaishi na mali umemaliza.
Mm. Na mali umemaliza. Aisee. Wanasema ni afadhali ukaamini kwamba Mungu yupo, ukaenda mbinguni ukamuona kweli Mungu huyu hapa, kuliko ukasema Mungu hayupo bwana, alafu pap huyu hapa.
Sawa sawa.
Mkuu vipi?
Jembe yupo.
Ulikuwa kama ni mimi hapa sasa. Hongera sana mwalimu.